Naam. Qala rahimahullahu ta'ala wasaya ila zawjaini. Almuallif rahimahullahu ta'ala katika kumalizia risala yake hii Mukhtasar Adabi Zafafi, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala mwishoni kabisa ametaja wasaya ila zawjaini, nyasia au wasia wa wanandoa wawili, kisha akawapa nasaha wanandoa wawili. Qala rahimahullahu ta'ala awalan, jambo la kwanza katika nasaha alizowapa almuallif rahimahullahu ta'ala, jambo la kwanza an yatatawaa, ni wao wanandoa wawili kusaidiana, watakikana wasaidiane wanandoa wawili, mume amsaidie mke na mke amsaidie mume. Wayatanasaha bitaati llahi tabaraka wa taala, na wanasihiane kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mume anapoona mke wake anaenda kombo na sharia za Allah, ampe nasaha juu ya kumtii Allah, na mke anapoona mume wake anakwenda kombo juu ya sharia za Allah, ampe nasaha mume wake juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wattibai ahkamihi thabitati fil kitabi was sunna, na kufuata ahkamu zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizothibiti katika kitabu na sunna. Wala tuqaddima alaiha taqlidan au adatan ghalabat ala nnasi, na wala wasiziendee hizo sharia na hizo ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuigiliza tu, au adatan au kimazoea, ghalabat ala nnasi, au ada ambazo zimeghiribu juu ya watu na zimezoeleka kwa watu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni nasaha muallif rahimahullahu ta'ala amezielekeza nasaha hizi kwa wanandoa wawili. Thaniyan, jambo la pili, an yaltazima kullu wahidin minhuma alqiyama bima farada Allahu alayhi min alwajibati walhuquqi tijaha alakhar, ni kulazimu na kulazimiana kila mmoja miongoni mwao katika wanandoa wawili kusimamia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia juu yake katika mambo ya wajibu na haki tijaha al-akhar, kwa mwenziwe. Yani yale ambayo ni ya wajibu mume kumfanyia mke ayasimamie vizuri, ikiwepo annafaqa, matumizi, mavazi, wama ila dhalika, na yale ambayo kwamba yanafanana na hayo, na yale ambayo ni wajibu na ni haki kwa mke kumtekelezea mume, kadhalika naye ayatekeleze, ikiwemo kumtii, ikiwemo kumheshimu, wama ila dhalika, na mfano wa hayo. Fala tatlubu zawjatu mathalan an tusawiya ar-rajula bijamii huquqihi, hivyo asitafute mke mfano kulingana sawa na mume fi jamii huquqihi, katika jumla ya haki zake. Ziko haki ambazo kwamba zinafungamana na mume, kwamba mke lazima amtekelezee mume wake, hizo asitake kulingana naye sawa, kwamba lazima na yeye mume ampikie kama ilivyokuwa yeye kwake ni wajibu kumpikia mume wake. Au kama ilivyokuwa mume kwamba yeye ni wajibu kwake yeye kumhudumia mke wake, basi lazima na mke amhudumie yeye. Asitake hivyo. Wala yastaghillu ar-rajulu ma faddalahu Allahu ta'ala bihi 'alayha min as-sayyadati war-riyasati fayadhlimaha wa yadribaha biduni haqqin, na wala asitumie mume yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha kwayo juu yake, yani yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha mume juu ya mke. Allah ametaja kwenye Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hivyo akatumia hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha juu yake, yani amemfadhilisha juu ya mke, minas sayyada, katika ubwana, yeye ndiye bwana katika nyumba, wariyasa, na uongozi, yeye ndiye mwenye qawama katika nyumba, akayatumia hayo, fayadhlimaha, kisha akamdhulumu yule mke wake, akamfanyia dhulma kwa sababu yeye ndiye kiongozi, akamfanyia dhulma kwa sababu yeye ndiye bwana wa mji, akamfanyia dhulma kwa sababu yeye ndiye mlezi wa nyumba. Wayadribaha, na akampiga mkewe, biduni haqqin, pasina haki. Huku ni kwenda kinyume na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili amelihusia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kuwahusia wanandoa wawili. Thalithan wal akhir, wasia watatu na wa mwisho. Qala rahimahullah ta'ala, wa 'ala al-mar'ati bi suratin khassa, na ni juu ya mwanamke kwa sura ya umaalumu ya kipekee, an tuti'a zawjaha fima ya'muruha bihi, kumtii mume wake katika yale ambayo mume amemwamrisha mkewe kwayo, Fi hududi istita'atiha, katika mpaka wa uwezo wake. Amtii mume wake kulingana na uwezo wake. Fa inna hadha, kwani hakika hili, mimma faddala Allahu bihi ar-rijala ala an-nisa, ni miongoni mwa wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha nayo waume juu ya wanawake. Waume wamefadhilika juu ya wanawake, wanawake kuwatii waume zao. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha waume juu ya wake, na sio mke kumtii mume, bali mke, na sio mume kumtii mke, bali mke ndiye atakikana kumtii mume, sio mume tena aanze kumtii mke wake. Hili Allah amemfadhilisha mume juu ya mke, muda wa kuwa mume anamwamrisha mkewe katika mambo ambayo kwamba ni mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna taa ya kumtii kiumbe yoyote katika kumuasi muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mke amtii mumewe kwa kiwango ambacho kwamba yeye ataweza katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kuwa ni maarufu, kuwa ni mema. Mke amtii mumewe katika hali ya wema. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na huu ndio mwisho wa risala yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.